Wa chai katika eneo la Gitugi Othaya leo wameelekea debeni kuchagua viongozi wapya katika sekta ya majani chai Othaya kufuatia maagizo ya hivi karibuni ya Waziri wa Kilimo Peter Munya. Uchaguzi huo hata hivyo umeendelea bila maafisa kutoka Halmashauri ya Ustawi wa Majani Chai nchini KTDA pamoja na viongozi wa awali ambao wametaja kura hizo kama zilizofanywa kinyume na sheria. Mahakama Kuu iliweka breki uchaguzi huo hadi pale kesi inayoshutumu kura hizo itakaposikizwa na kuamuliwa.
Turnout is a manifestation that people want change. People want change. Time for change is now.
Wanachukua pesa yetu ya fertilizer na tena haturudishiwe pesa hiyo. Sasa pesa yetu vile kulingana na hii act ya Munya, sisi wote tumekasirika. Sasa tumekuja kwa heshima yetu, wakulima wote wenye wako huku nyuma yetu na wenye wako huku kule, tuchukue right yetu tusikie vile tutafanyiwa.
Wale walikuwa hapo kitambo wametuchokesha, na sasa ndio maana tuko hapa, waende nyumbani.